Nashukuru Mungu kwa kuwa tumequalify. Unajua timu ni timu, Azam ni timu ambayo inajijenga siku baada ya siku. Ni kuwa mwanzo sikuwa na kikosi kamili, lakini nao kimepatikana. Naona that's why unaona kama kuna mabadiliko mengi niko naendelea kufanya kwa kuangalia pati na huyu na nana atakuwaje na itakuwaje. Naona kama timu inaendelea kuimarika day after day.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi, labda ukiangalia kutokana na taarifa za daktari kuelekea mchezo huo, imani ipi unawapa mashabiki pamoja na Watanzania kwa ujumla?
Kwanza wote watarejea kwenye timu wa one month, lakini waishaanza mazoezi ya kujenga misuli whatever physical ili warudi wanakuanza. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja wote watakuwa wako tayari kucheza mechi.
Okay, tunaelekea sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hali ya upinzani pamoja na kanuni ambazo zimebadilishwa, unazungumziaje kwa ujumla maandalizi sasa kuelekea katika michuano hiyo ambapo unaanza dhidi ya KMC, timu yako ya zamani?
Nashukuru Mungu kuona tumepata na muda wa kusema tuandae timu, kwa sababu tukiwa kwa hii mashindano inatuforce kutumika sana, na unaona kama jinsi tumemaliza tuko kwa speed sio mbaya. Kwa hiyo tukianza ligi na hii speed, na imani kuwa tutakuwa na timu itakuwa ni bora na itaendelea kutuimarisha zaidi.
Pia tukiangalia sasa maandalizi ya kikosi kuelekea mechi dhidi ya Burundi kuwania kufuzu michuano ya kombe la dunia, kikosi kimeshatajwa kwa ujumla. Ukiangalia ile squad, kila mtu anaongea lake. Kwa upande wako ukiwa ni kocha sasa ambao unasimamia kikosi kwa ujumla, unawaambia nini na maandalizi kwa ujumla kuelekea katika mchezo huo?
Kwa sasa siwezi kuzungumzia swala la national team, niko kwanza kwenye Azam nikivaa, kwa hiyo niko naongelea mambo ya Azam. Ikiwa nje ya ndio nikaongelea mambo ya national team. For now naongelea Azam. Sawa.